News.
Tukiwa bado katika kingo za mahakama, mtazamaji, mikakati ya kukwamua tena mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia mswada wa BBI inaonekana kuanza wakati huu, baadhi ya wabunge pamoja na baraza la magavana wakijinadi kwa mabadiliko hayo. Leo baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee pamoja na viongozi wa baraza la mawaziri wamekariri nia yao ya kufanya mabadiliko 52 kupitia kwa miswada bungeni na kuafikia baadhi ya mapendekezo yaliyokuwa ndani ya ripoti ya BBI. Mwanahabari Emmanuel To anaarifu zaidi.
Siku moja tu baada ya mwanasheria mkuu wa serikali Paul Kihara Kariuki kuapa kwamba ataelekea kwenye mahakama ya upeo kutafuta mbinu ya kubatilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa, sasa duru za kuaminika zinasema baadhi ya wabunge wa chama cha Jubilee wanapanga kuanzisha mchakato mwingine wa kufanya mabadiliko 52 kati ya 74 yaliyokuwa ndani ya mswada wa BBI. Baadhi ya mapendekezo hayo ni kuongeza maeneo bunge kutoka 290 hadi 360, wabunge na wawakilishi wadi kuwa mawaziri, na kuongeza mgao wa fedha za kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35. Mengine ni kubuni hazina ya ustawi katika wadi, kubuni sheria itakayowalinda vijana dhidi ya kulipa kodi kwa kipindi cha miaka 7 na kulinda maeneo bunge yanayokabiliwa na hatari ya kufutiliwa mbali.
Our country.
Mabadiliko haya yanasukumwa na mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni.
Have they sanitized?
Mchakato huu mpya tayari unashabikiwa na magavana.
As the council will therefore explore alternative avenues to ensure that the revenues to the counties are increased to at least 35% of the share of revenue as proposed in the BBI. We are focusing on amendments through Parliament, so we are not interested in further appeals and further legal processes. We want the resources to reach our people as soon as possible.
Lakini kuna baadhi ya wabunge wanaopinga pendekezo hilo wakisema mahakama ya rufaa iliweka vigezo vya kubadilisha katiba.
Those who are pushing through Bunge, let them continue with the initiative through Bunge. We are not opposed to it, but we are just saying the priority is focus on the election. The issue of trying to bring the amendment of the Constitution through the parliamentary initiative is actually too late.
For the Ward Development Fund Bill, we don't require a referendum. We can still ensure that we do adequate legislation to ensure that that particular aspect that had been envisaged in the proposed BBI Amendment Bill of 2020 be pushed through a parliamentary initiative.
Miezi mitatu iliyopita, juhudi za wabunge kadhaa waliotoka katika mirengo tofauti ya kisiasa wakiwemo seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, seneta wa Narok Ledama Olekina na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo za kutaka kubadilisha katiba kupitia bunge ziliambulia patupu. Sasa kivumbi kinatarajiwa ndani ya bunge la taifa, wakati ambapo wabunge hao watakuwa wanatafuta mbinu na mikakati ya kurejesha rege ya BBI tena nchini. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Asante sana Emmanuel To. Mtazamaji, tukiachana na hayo, waziri wa elimu Profesa